Rehema Chalamila maarufu kama Ray C ni miongoni mwa dadas ambao waliwahi kuika kwa kiwango kikubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi amejichimbia zake kule nchini Ufaransa akiendelea kufanya mambo yake mengine ambayo ni kama hayahusiani na masuala ya muziki kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukasema hivyo. Sasa kuelekea kwenye tuzo za BET mwaka 2021 pale nchini Marekani, ambako star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa nominated kwenye Best International Act. Wasanii mbalimbali, wadau mbalimbali wa muziki waliweza kutoa tag kubwa sana ya kuweza kumpa kila la kheri, yani kumtakia kila lililojema star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mchakato wa kuweza kuiwania tuzo hiyo ambayo alikuwa nominated kutokea kipande cha kule Marekani. Sasa tunafahamu Ray C ni miongoni mwa artist ambao nyuma walikuwa wamejipambanua kuwa kama ni mlengo hasi zaidi kumhusisha star Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa sio mtu ambaye ameonekana kuweza kumsupport kwa kiwango kikubwa, lakini kama tulikuwa tunafahamu watu wengi sana hata ambao walikuwa hawajamsupport Diamond waliitumia nafasi ile kwa ajili ya kuweza kumpa kila lenye heri Diamond Platnumz katika eneo la kuweza kuipambania tuzo na kuileta nyumbani Tanzania. Sasa bana, baada ya tuzo kuweza kumalizika, Ray C kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika ujumbe ambao ni unatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, na ni kama anamuhusisha Diamond Platnumz na masuala ya nguvu za giza, kwa sababu ni kama mshikaji amemwendea ndotoni hivi, kwa sababu tu alizungumza vibaya huko siku za nyuma na baadaye akaweza kumention kupitia kwenye Instagram na kumtakia kila lenye kheri. Sasa kabla ya kupoteza muda, hebu ngoja nikupeleke kwenye hiyo post ambayo inaonekana kumtaja star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kwanza kabisa, Rehema Chalamila alikuwa anasikika kwenye short video akisikiliza nyimbo za Shazam, lakini muda mchache ikaja nyimbo ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kitendo ambacho kimeniaminisha hata mimi kuweza kuitafakari na kuweza kuitengenezea mazingira hii taarifa na kushare na wewe ambaye unatizama Raybould Now kupitia hapa kwenye YouTube. Rehema Chalamila Ray C Tanzania ambaye anatumia hivyo kwenye Instagram anasema, jamani, naomba tu kuwa mkweli, akaweka emoji ya kusonya. Tangu niongelee ile issue ya Bwege T kwa maana BET, huyu jamaa amenijia ndotoni mara kadhaa nikakausha. Sasa anasema leo, anasema niko zangu sebuleni nasikia nyimbo zangu za Kihindi kama kawaida yangu kwenye Shazam, yaani hata wimbo ninausikiliza hivi yani haujaisha, mara tena huyo ebo. Then ndo nikatolea tafsiri kwamba kuna kipande cha wimbo wa Diamond Platnumz kilisikika ghafla kwenye ule mchakato au utaratibu ambao alikuwa anautumia Ray C kwenye kusikiliza nyimbo mbalimbali. Sasa anasema jamani, napenda kuishi bado, naombeni ushauri. Akaweka emoji ya kukimbia ikiwa kama ni ishara ya kuweza kutengeneza uwiano wa kukimbia sehemu ya kile ambacho kimeonekana kumhusisha kwa mazingira ya yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Diamond ni kama anamwijia Ray C ndotoni, na anamwijiaje? Tafsiri yake ni kama kuna masuala ya imani za giza hapa ambazo zinahusishwa kati ya Ray C pamoja na Diamond Platnumz ambazo zinakwenda ndotoni, na ndio maana Rehema Chalamila ameona isiwe tabu akaja hadhir kuweza kushare na sisi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ni kama nguvu fulani hivi za giza katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kumhusisha Diamond pamoja na Ray C. Washikaji wanasema hapana, Ray C usitutanie wewe. Ni inawezekana ikawa ni mahaba yako tu haya, ndio maana wewe mwenyewe unaona kufanya hivyo. Tangia lini angekutokea wewe? Si angeweza kumtokea hata Mwijaku ambaye anaonekana kuwa hana love kabisa na mwamba, au kwa sababu Mwijaku ni mtu anayetokea mwishoni mwa reli kwa maana ya K-Town Kigoma. Watu wanasema Ray C akili zake bana ni kama haziko sawa hivi yani. Jamani, mbona anataka kupata kiki kupitia jina la Diamond Platnumz? Inaboa hii. Anasema dada, nilikuwaga napenda sana haya mambo, ameshatoka huko. So kuna baadhi ya wadau ambao wanaamini kama Rehema Chalamila ni kama anaitumia hili daraja la kuweza kutengeneza ile system ya kuweza kuzungumziwa na wadau, kama ambavyo mimi nimepata time pia kuweza kumzungumza na kuweza kushare kwenye YouTube channel. Diamond hana time naye, Asije akajitongozesha bure yani, au anatafuta kiki poa tu, hana jipya kwa hapo, kwa sababu ni kama anahitaji kuweza kuzungumzwa kwa connection zake uchwara ambazo zinaonekana kuzungumzwa. By the way, hizo ni baadhi ya comment kutokea kwa Die Hard fans wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Chibude, Chibu Dangote, Baba Tifa, Baba Nilan. Sasa wadau wengi zaidi wanasema Ray C ni kama anatafuta kutrend tu, wasije wakamuijia wakina Harmonize au wakina King Kiba au ndio mahasimu zake akamtokee yeye, yani ameshapotea, akubali tu kwamba amepotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ray C ni miongoni mwa dada ambao wanaonekana kuweza kumsupport kwa kiwango kikubwa sana Harmonize, Ali Kiba na hata ngoma ya Salute ni miongoni mwa ngoma ambazo amezishare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, hasa kwenye ile feed ya stories ambazo zimeonekana kuweza kupewa mashavu kwenye mazingira ya zaidi ya eneo moja. So ni moja kati ya tagi kubwa zaidi ambazo zimeendelea kuzungumzwa na Ray C, ni kama ametengeneza connection dot ya stories, lakini kwa sababu sisi ni wataalamu wa mambo tukaona wewe usitutanie, wewe usitutanie. Imepigwa connection dot na baadaye tumekuja kuweza kuileta live kupitia kwenye mtandao wako wa kijamii wa YouTube kwa ambao unaendelea kutizama. So wewe unasemaje bana kuhusiana na hii connection dot ya stories ambayo Ray C ama Rehema Chalamila ameweza kushare kwenye Instagram account yake na kuweza kuifuta? Mshikaji wangu mmoja anaitwa Dada Zui Judith Daniel anasema wana mapepo yao wanamsingizia Diamond Platnumz. Sasa niwaambie, mchawi siku zote akitaka kukuroga anakuletea sura ya mtu wako wa karibu, hasa mliogombana naye au usiompenda kaja, alafu then anakuroga na anakupiga pini na maisha yako yanakuwa kama yameishia hapo. Mmeshaambiwa Diamond Platnumz ndio daraja lao, Ray C anataka kupitia na yeye hapo ili tujue bado yupo hai. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Kimwaga_OG ambaye ameshare kwenye Instagram account yake. Wewe una maoni gani mwanangu ambao unapita rabo nao kupitia hapo kwenye YouTube? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki one more time. Wazee.